Stori yetu ya leo, aliniacha na ahadi. Nilimpenda si kwa sababu alikuwa mkamilifu, bali kwa sababu alinifanya nijisikie kama mimi ni wa kipekee duniani. Tulianza kama marafiki, kicheko kidogo, mazoea kidogo. Mpaka siku nikajikuta siwezi kupita siku bila yeye. Alikuwa kila kitu kwangu, sauti yake ilikuwa utulivu kwangu, na uwepo wake ulikuwa furaha yangu. Lakini siku moja, kila kitu kilibadilika. Aliniangalia machoni kwa ile ile sura niliyoizoea, lakini safari hii kulikuwa na kitu tofauti, kitu kilichovunja moyo wangu kabla hata hajasema neno. "Lazima niondoke," alisema. Sikujua kama ni umbali au hatima, lakini nilihisi kama dunia yangu ilisimama ghafla. Nilitaka kumzuia, nilitaka kupigania mapenzi yetu, lakini ukweli ni kwamba huwezi kumlazimisha mtu abakie kama tayari ameshaondoka moyoni. Aliniacha na maneno matatu tu: "Nitarudi kwako." Nilishikilia ahadi ile kama mtoto anavyoshikilia tumaini la mwisho. Siku zikapita, zikawa miezi, zikageuka miaka, na kila siku nilijiuliza, je, bado anakumbuka? Au mimi ni hadithi iliyobaki nyuma yake? Niliamua sana, lakini nilijifunza kitu kimoja: mapenzi ya kweli hayakufanyi ujisikie peke yako, na kama mtu anakupenda kweli, hatakuacha akihangaika na kukukumbuka peke yako. Leo bado namkumbuka, si kwa sababu bado namsubiri arudi, bali kwa sababu alinifundisha namna ya kupenda na pia namna ya kuachilia. Hapo ndo mwisho wa stori yetu ya leo.